Hello, majina yangu naitwa Ombeni, nipo Tabata. Asanteni kwa voice note. Mimi kuna kitu waga sielewi. Hebu naomba nifafanuliwe hii kitu. Ipoje yani hii kitu? Iko hivi. Unakuta mwanaume anaishi na mwanamke ambaye hana maambukizi, ila mwanaume ana maambukizi. Lakini unakuja kusikia kwamba huyu mwanaume ameweza kumpatia mimba huyu mwanamke, na huyu mwanamke hajapata maambukizi, wala huyo mtoto pia hana maambukizi, ila huyu baba ana maambukizi. Hii inawezekanaje? Yaani kwamba huyu baba ana maambukizi ya ukimwi na ninachokifahamu mimi hawajatumia kinga mpaka huyo mtoto amepatikana. Sasa hii inawezekanaje kwamba anashiriki tendo la ndoa na mwanaume na mwanamke ambaye hana maambukizi, na mwanamke ambaye hana maambukizi, alafu yeye ana maambukizi asiweze kumwambukiza? Hii inawezekanaje? Yaani hii inawezekanaje? Yaani ndio kitu ambacho waga najiulizaga. Hii inawezekanaje kwamba mwanaume ana maambukizi lakini anashiriki tendo la ndoa na mke wake na huyo mwanamke wake hajapata yeye maambukizi? Hivi hii inawezekanaje? Kwa sababu mimi ninachojua ili mtoto apatikane kinga haitumiki. Sasa inawezekanaje na unasikia kabisa kwamba ameweza kukutana naye na wamepata na mtoto na huyo mwanamke hana maambukizi kabisa? Hii ipoje? Mbona inatuchanganya? Yaani mimi binafsi inanichanganyaga. Yaani inawezekanaje? Asanteni sana.
He's very honest.
Yaani hii inawezekanaje? Hii inawezekanaje? Of course, yani si huyo tu.
Inawezekanaje? Changanya.
Hata watu wengine pia inatuchanganya.
Inanichanganya.
Inawezekanaje?
Kuna hiyo nyingine hiyo.
Na wewe unachanganyikiwa?
Kuna bii yake nyingine.
Eh? Ndio.
Huwa naona testimony. Sana najiuliza hivi inawezekanaje? Yaani mkaka kabisa yani au mdada kabisa ana fall in love.
Ipi hiyo?
Yaani sio kwa ubaya, kwenye kujengana tu elimu. Anajua kabisa ana maambukizi ya ukimwi na sana nakupenda hivyo hivyo na nakuoa. Na wanaoa na hawapati maambukizi.
Hii inawezekanaje?
Ni swala inawezekana, ni
Umeelewa?
Inawezekana.
swala la elimu.
Inawezekanaje hii?
Ah, sasa.
Ndio yale nilowaambia penzi la kweli halinunuliwi. Yaani mtu anasema mimi nampenda hivyo hivyo na maambukizi nampenda na namuoa.
Ndiyo. Ndio.
Umeelewa?
Hebu mtaalamu atuambie hii inawezekanaje?
Inawezekana vipi? Mimi niko Tabata, inawezekana vipi?
Voice Note. Voice Note.
Habari za asubuhi. Jina langu ni Simon Shilagwa, ninafanya kazi na shirika la vijana linaitwa Focus for the Future Generation, mkurugenzi mtendaji wa shirika, lakini pia ninafanya kazi kama mshauri elekezi kwenye masuala ya afya ya jamii. Nimefurahi sana kusikia swali lako ndugu yangu Ombeni. Moja kwa moja nipende kujibu kwamba ndiyo, inawezekana kabisa kabisa kabisa. Baba kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na mama kutokuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ili hali hawa watu wanaishi pamoja, wanashiriki matendo yao yote ya faragha, na kama ulivyoelezea mwanzo, inawezekana kabisa baba kumpatia ujauzito mama na mama kuweza kujifungua mtoto ambaye hana maambukizo, lakini pia na mama hana maambukizo ya virusi vya ukimwi. Hii inawezekana. Inawezekana katika factors tofauti tofauti. Labda nianze kwa kuelezea factor mbili au tatu. Factor ya kwanza, inawezekana kipindi huyu baba na huyu mama wanakutana, pengine baba alikuwa tayari anaishi na maambukizo ya virusi vya ukimwi na ni mfuasi mzuri wa dawa. Nikisema mfuasi mzuri wa dawa ni kwamba tayari yupo kwenye zile dawa za ARV, antiretrovirals. Sasa akiwa kama ni mfuasi mzuri wa dawa, maana yake ni kwamba inafikia hali ambayo anafubaza virusi vya ukimwi, na akifubaza virusi vya ukimwi maana yake ni kwamba hawezi kumwambukiza mtu mwingine endapo tu inapofikia hali ya kwamba virusi hivi akienda kupimwa haviwezi kuonekana. Kuna proven scientific procedure ambayo inasema kwamba kifikia kipindi hicho tunasema havionekani, haviambukiziki, kwamba undetectable is equal to untransmittable. Nafikiri hii ni theory ambayo imekuwa ikionekana na ipo na imekuwa proven scientifically kwamba kama mtu amekuwa ni mfuasi mzuri wa dawa ili hali ana maambukizo ya virusi vya ukimwi, lakini akienda kupimwa kwenye ile tunasema HVL, HIV viral load testing, kipimo hichi hakionyeshi kama ana maambukizo ya virusi vya ukimwi. Hiyo ni ya kwanza. Inawezekana kabisa huyu baba na huyu mama wakashiriki tendo la faragha na wakaweza baba akampatia mama ujauzito na wakaweza kupata mtoto Lakini mtoto huyu pia asiwe na maambukizo na mama asiwe na maambukizo ya virusi vya ukimwi. Lakini cha pili, inawezekana kama pale mama pia tunasema anatumia dawa kinga. Dawa kinga inaitwa PrEP. PrEP ni pre-exposure prophylaxis. Hizi ni dawa kinga ambayo inamkinga mtu asiye na maambukizo ya virusi vya ukimwi kutokupata maambukizo ya virusi vya ukimwi endapo dawa hizi zitatumika kwa usahihi zaidi. Zina uwezekano wa kumkinga zaidi ya 90% ya huyu mtu asiweze kupata maambukizo ya virusi vya ukimwi. Sasa kwa scenario kama hii unakuta mama anatumia dawa kinga ambazo ni PrEP kwa ajili ya kumkinga asipate maambukizo ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mwenza wake. Na katika hali hii ina maana tayari inawezekana kabisa baba yeye anatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi kwa maana ya ARV, lakini pia mama anatumia dawa kinga kwa maana ya PrEP kwa ajili ya kumkinga asipate maambukizo ya virusi vya ukimwi. Sasa ikitokea hii hali, ina maana kwamba tayari mama anapokwenda kliniki na mwenza wake kupima kwa mara ya kwanza kipindi cha ujauzito, anapewa ushauri pale kituo cha afya kwamba kwa sababu mwenza wako tayari na maambukizo ya virusi vya ukimwi na wewe tumepima tumekuta huna maambukizo ya virusi vya ukimwi, kwa hiyo tunashauri uweze kutumia PrEP. PrEP ni dawa kinga ambayo itakayomkinga yeye mama asiweze kupata maambukizo ya virusi vya ukimwi, ili hali mume wake yeye anaishi na virusi vya ukimwi. Kwa maana hiyo watakutana tendo la faragha kama kawaida, ili hali huyu mama pia anatumia PrEP kwa ajili ya kumkinga na maambukizo ya virusi vya ukimwi. Na nadhani pia mama kipindi anavyoenda kliniki na kuonekana kwamba hana maambukizo ya virusi vya ukimwi na baba ana maambukizo ya virusi vya ukimwi, ataingia kwenye huduma za PMTCT tu kwa tahadhari ya kuona kwamba huyu mama anakingwa na maambukizo ya virusi vya ukimwi, lakini pia anamkinga mtoto ajaye na maambukizo ya virusi vya ukimwi, kwa maana ya anapofika pale kliniki kuna hii huduma ya prevention of mother to child transmission, kwamba huyu mama basi kwa tahadhari tu pengine tuweze kumkinga pia na huyu mtoto. If happens mama amepata maambukizo ya virusi vya ukimwi, basi tukinge huyu mtoto asiweze kupata maambukizo ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo inawezekana. Napenda nijibu hivyo kwa ufupi kabisa, na asante sana kwa swali hili, limekuwa ni zuri na nadhani naweza likatoa elimu pia na kwa wenzetu.